Maginga. Kwa ujumla pambano alijawa na uchangamfu kivile, alijasisimua sana. Inawezekana kwa sababu mpira au mechi yenyewe ni ya upande mmoja, Yanga akiwa ameonekana kutawala pambano kwa asilimia zaidi ya 70 na zilizobaki ni Mbao, na hasa baada ya Yanga kukosa kosa nafasi nyingi ambazo walizitengeneza, imewapa advantage Mbao kurudi mchezoni na kuwa na kujiamini kwa kiwango fulani, na hivyo kujaribu kupanda kwa kufata maelekezo ya mwalimu, lakini pia na mechi plan yao ambayo sasa wanaanza kufanya game management kadiri muda jinsi unavyokwenda. Kwa ujumla pambano ni zuri kwa maana ya utulivu na kila mmoja akijaribu kucheza kwa tahadhari kubwa, Yanga akiwa anahitaji kupata alama zaidi na Mbao akitamani kuondoka kule aliko kwenye nafasi ya 18 na alama zake 22, na Yanga akitamani kuongeza mtaji leo ili asogee juu zaidi na kupata alama 47. Kwa ujumla takwimu hazitakuwa na lazima sana kwa leo. Sana sana nieleze vile vitu muhimu vya kiutendaji kwa maana ya tunaona nini na kinaweza kutusaidia hata mpenzi msikilizaji TBC Taifa kuelewa sura halisi ya mchezo ulivyo. Yanga wana nguvu zaidi hapa katikati, wanacheza kwa uelewano mkubwa na kwa mujibu wa mfumo wao 4-1-3-2 ambao ni tafsiri ya 4-4-2 4-4-2 Diamond inawafanya watawale kwa muda mrefu, na Mbao wakiwa wanashindwa kuondoka pale eneo la katikati kwa kupiga pasi nyingi. Badala yake kazi ya mipira kwenda mbele inafanywa na walinzi pamoja na kiungo wao mkabaji kwa kupiga long balls. Lakini wana shape inayoonekana, yani unaweza kuona umbo la Yanga wakienda mbele kwa maana transition movement, na wakiwa narudi wamepoteza mpira wanakaba, unaweza kuona umbo la timu, na huku nyuma kukiwa na wanaume watatu wanne wakiwa wamekaba kweli kweli, Lamine Moro akiwa na mwenzake Kevin Yondani, na upande wa kulia Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa sasa hivi au kwa siku za hivi karibuni amerudi kwenye ubora wake kwenye kiwango cha kutosha sana, kushoto akiwepo Adeyum Saleh. Lakini kuna mipira mingi tumeiona inatupwa kutoka nyuma, na hasa pasi nzuri zilizonyoka za Kevin Yondani pale awali zikishindwa kutumiwa vizuri ama kupokewa vizuri na Patrick Sibomana, lakini bado baadaye walirekebisha na akawa anacheza aidha Patrick Sibomana ama anacheza na Adeyum Saleh. Pressure kwenye box ni kidogo, kitu ambacho kimewanyima magoli mengi, lakini kitu ambacho nishakisema pale mwanzo ni uwezo mzuri wa backline ya Yanga A1. Kwa upande wa Mbao wako disconnected, hakuna muunganiko kwenye eneo la katikati, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Baba Shishimbi captain kuzunguka sana akishirikiana na Feitoto ambao wanaonyesha utulivu na uwezo wa kukaba sana, lakini hawana nguvu kabisa mbele. Striking force yao haiko aggressive kiasi kwamba kupata bao kwa mtindo ule inaweza kuwa ngumu sana. Kama wasema pale awali, wanatumia mipira mirefu kushambulia long balls system, lakini pia wanaacha mashimo mengi eneo la katikati, wide space kwenye eneo la katikati, kitu ambacho kinakuwa ni starehe, burudani kwa Yanga kutumia mianya hiyo na kucheza jinsi wanavyotaka. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, tathmini ndogo kweli kutokana na jinsi ambavyo mpira wenyewe unavyoonekana. Ni mpira wa aina moja tu, Yanga nadhani wakitulia wana uwezo wa kupata mengi. Mashabiki wanasema wanaifurahia timu, hali kadhalika wanataka mabao, wanataka mabao kama vile yule mshabiki mmoja kutoka kule nje akijulikana kama Bongo Zozo anasema tunataka goli.
Naam.
Vipi huko Ting Mugoa?
Tunataka bao au ni mashabiki jamani, mimi sitaki bao leo. Uncle unaitwa nani?
Ya, naitwa Hosea Kazikuboma.
Naam, ongeza sauti kidogo, tuambie huu ni mchezo wa Yanga ambao anajipima kabla kuvana na mnyama tarehe 8 akiwa anamkaribisha mnyama hapa uwanja wa Taifa saa 11 za jioni. Kwa kiwango kilivyooneshwa leo na wachezaji wa Yanga, ni kiwango sahihi cha kucheza na mnyama Hosea Kazi Kuboma?
Kwa kiwango alichoonyesha Yanga siwezi kusemea na mechi ya Simba. Mechi ya Simba ni tofauti na hii ya leo. Leo naona kama kikosi kidogo kimebadilika, japokuwa tumeutawala sana mchezo. Shida yetu ni kwenye kufunga. Kufunga ni shida sana. Unakuta mipira mingi inafika, unaona tumekosa magoli takriban kama si manne matano ya uwazi kabisa. Kama Sibomana huyo anakaa benchi, lakini anapata nafasi kama hizi anashindwa kuzitumia. Sasa sijui wanajifunza nini uwanjani, yaani nini mazoezini, ndio hicho kinachowapa shida. Molinga akipata mipira anaanguka, hawezi kupata control. Angalia Nchimbi anapopata nafasi, akipata nafasi moja hiyo hiyo anaitumia. Hawa mafuadi wa leo wamepata nafasi zaidi ya 4 za wazi, zote wanapaisha.
Naam, Banka leo akiwa anacheza namba 7 pembeni, hatujazoea kumuona akiwa anacheza namba hii, na ameitumikiaje?
Hajaichezea vizuri sana. Unaona Banka ni mtu fulani anayependa kupokea mpira na kurudi nyuma, sio mtu wa kwenda mbele. Si Banka akiwa na mpira huwezi kuona anamface adui. Banka mara nyingi anapenda kurudi nyuma, kwa hiyo bado hajaitendea haki ile namba.
Na ni shabiki wa kwanza huyo akizungumza na Touch yani Master hapa, najongea taratibu pia kumfuata dau mwingine wa Yanga hapa. Tuzungumze kupitia TBC Taifa. Umeshuhudia dakika 45 hizi, kipi ambacho umekiona kwa Yanga?
Tunani kwanza.
Naitwa kwa majina naitwa Calestus Makingika.
Makingika, umeona dakika 45 za kwanza Yanga goli 1-0 dhidi ya Mbao.
Kwa kweli mchezo ni wa kwetu kabisa. Lakini naona sijui ni kwamba ni bahati au wachezaji sijui wanajichanganya au inakuwaje. Kwa sababu wamekosa nafasi nyingi sana. Yaani mpaka sasa hivi ingekuwa tumeshafikisha hata goli 5. Kwa hiyo nafikiri labda watakaporudi kipindi cha pili waongeze tu juhudi, basi nafikiri tutafanikiwa kupata magoli mengi zaidi.
Naam, Kevin Patrick Yonda ni mara kadhaa tumemwona anakaa benchi na mechi iliyofuata na Gwambina akacheza kiungo pale namba 6. Leo amebaki kwenye nafasi yake namba 4 ya kila siku, namba 5 akiwa na Lamine Moro. Kiwango chake Kevin Patrick Yonda umekionaje?
Naona sio kibaya sana. Sema ndio hivyo, unajua ukubwa naye umri naye wa Patrick Yondani. Kwa hiyo nafikiri hayuko vibaya sana kwa sababu yuko na Lamine Moro pale, najua mambo yatakuwa ni mazuri.
Uzee unamnyemelea Patrick Kevin Yonda, ndo maneno ya maana Yanga akizungumza kupitia TBC Taifa. Tuzungumze anko pale kupitia TBC Taifa, kipi ambacho unafikiri kifanyike kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi au kuongeza goli kama shabiki wa Yanga? Unaitwa nani mkuu? Okay. Anko vipi? Kwema. Unaitwa nani? Tuzungumze kupitia TBC Taifa hapa. Huwezi kuzungumza? Sawa, huyo ni shabiki wa Yanga anasema hawezi kuzungumza. Bila shaka ni jinsi ambavyo wanakosa kujiamini kutokana na timu ambavyo labda inacheza. Anko unaitwa nani?
Naitwa Leo Peter Mio.
Shuhudia dakika 45, Yanga inaongoza goli 1-0. Haraka haraka tuambie kile ambacho unatamani kifanyike kipindi cha pili kwa kuweza kuibua ushindi.
Kipindi cha pili wachezaji waongeze juhudi pale mbele. Utaona Molinga akichukua mpira anaanguka anguka, lakini wakisimama vizuri lazima tupate magoli mengine mawili hapo.
Benchi huko Bernard Morrison, Tarik Seif Kiakala, Bala Mapinduzi, Ali Mtoni, Saidi Makapu na Deus Kaseke. Sababu ipi ifanyike haraka haraka kwa Yanga?
Substitute ambayo wanatakiwa wafanye waweke kwanza Deus Kaseke, Morrison apumzike kidogo kwa ajili ya siku ya Jumapili.
Sawa. Asante sana wana Touchline hao wakizungumza wana Yanga kwanza kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili. Naitwa Touchline Master.
Na kitu tunachoweza kukiona leo ni namna jinsi wachezaji wanavyozungukana, wanavyorotate, na kitawapa tabu sana ambao wasipokuwa makini. Lakini unaweza kuona Fei Toto karudi kwa ubora wake, na tunamwona Sibomana leo ameanza kunyosha na ni mzuri sana kwenye mipira iliyolala. Kwako Chacha Maginga.
Asante,
Anakiona kuna kosa utulivu wa kutosha, lakini pia na makisio au makadirio, kwa lugha nyingine anticipation, kwamba Patrick Sibomana alikuwa kwenye off angle pembe C. Kwa vyovyote vile alikuwa anatarajia msaada wa washambuliaji wenzie waliokuwa wanatokea katikati ya kiwanja wakutane ule mpira waunganishe, lakini kwa kawaida ndio makosa ya uchezaji mara beki inapokuwa very reactive. Kama walinzi ambao wangetulia, inawezekana wangemkuta Sibomana nani Molinga na ule mpira hapa akafanya yake. Kwako Chacha Maginga.
asante sana. Chezo
Kama nilivyosema timing, kama timing ingekuwa nzuri, ule mpira alitakiwa audundishe chini, tunaita dropping head ama spiking head. Goalkeeper asingekuwa na ujanja wote, sababu angeudundisha chini kwenye mstari, alafu angekuta unatua nyuma kabisa ya goalkeeper kwenye nyavu. Watajutia nafasi hizi Yanga
kosa goli 4. Haya, dakika bado ni ngapi? Ya 13 hiyo, bado bao ni bila kwa bila kwa timu zote.
ambao kwa kweli wamefika mara moja tu kwenye eneo la ushambuliaji au kwenye eneo lao la mwisho, lakini Yanga wanatakiwa kuhakikisha kwamba fursa hizi na wao kukubali Mbao kubaki nyuma kulinda, ingekuwa faida kwao, wapige pressure ya kutosha, wapate mtaji mzuri wa mabao, alafu second half tuone kandanda.
Cheza kule vizuri kabisa Kevin sasa. Lamine Moro kimuita baba mwenye nyumba sasa hivi. Lamine anamwacha Kevin ndani. Kevin engineer huyo. Sio Mari Sarumu atakuwa yuko ndani.
Mimi ningeshauri tu tena ushauri wa bure kwamba hata kama una utamaduni wa kupima afya yako, ni vizuri sasa wiki hii ukapime afya, na hasa swala zima la moyo au pressure. Vinginevyo kama wanavyosema Chacha Maginga, tafrani tarehe 8 mechi ile haivumiliki kama hauna moyo mgumu kama sisi hapa, lazima uwe sugu.
Naam, Simba.
Alikuwa wazo zuri sana, kasoro ilikuwa ni moja tu kwamba hesabu hazikukubali vizuri. Alitaka kupiga bending spinning ball, kama ingekubali ile goalkeeper angeona kwenda kule kwenda kunyanyua au kuokota kambani.
Haya, kwisha anza tena pale vijana.
Wanaiona Mbao kama vile ni timu nyepesi, wakiangalia pale ilipo, nafasi iliyonayo, idadi ya mabao iliyofunga ni machache kuliko idadi ya magoli waliofungwa. Sasa haya yote psychologically yanaweza kaifanya Mbao baadaye ika gain confidence, wakajiamini, alafu Yanga wakapata shida sana endapo tu wataanza kuamini kwamba wao wamedharaulika ama wanaonekana hawawezi, na Yanga ataanza kucheza kwa kufuruku, kwa kulazimisha sana.
Kusha anza foul ile pale, cheza pale gari.
Lakini pia tuone kwa level ya Yanga na namna jinsi wanavyocheza mpira wakiwa wametulia, pasi nyingi, wametawala ile pambano, walitakiwa wao wamepata bao at least mbili. Kama walivyotangaza mara kadhaa, wamekosa nafasi au wamepata nafasi nne za wazi ndani ya penalty box. Chacha Maginga.
Haya, dakika 28 ya mchezo, Yanga wanaandika bao la kwanza. David Molinga Papa Mukulu, mtoto ya ng'ombe, anapiga penalty moja nzuri kweli kweli na kumhadaa goalkeeper Rahim Abdalla wa timu hii ambao na kumfanya basi asiweze kuona mpira ule na kuiandikia Yanga bao la kwanza, na kwake ikiwa ni bao la 8 katika ligi kuu hii ya Vodacom Tanzania. Mwalimu,
Asante sana Chacha Maginga. Walistahili kuwa wamepata bao mapema sana, kwa sababu timu ya Mbao kwa kweli imeonekana kuwa na udhaifu katika maeneo mbalimbali kiasi kwamba mashambulizi yake ni machache hafifu, washambuliaji idadi yao ni kidogo, numerical superiority, lakini wanaamua kushambulia kwa mtindo wa pasi ndefu, nyingine hiyo inatupwa, lakini wameshindwa kubadilisha mfumo ule na kujifunza kwa haraka kwamba aina ya walinzi wa Yanga kwa mipira ya juu utawapa sifa na wataendelea kusumbua na kuonekana wako imara muda wote. Labda kama benchi la ufundi wanahitaji kwenda kwa chemistry nyingine, wanaweza wakapata walau pressure kidogo ya kuwapushi Yanga nyuma. Kwako Chacha Maginga.
asante sana, unakwenda kupigwa
Ungekuta baada ya sheria 17 za soka angekuta zimeshakuwa 23.
manake alitoa pasi kama mithili hata mtoto wangu hawezi kutoa pasi ya namna ile.
Ovyo fyongo paniki
Waziri Junior akauchukua ule mpira, shuti lake sentimita chache.
na waziri.